Moja ya makanisa yanayokuwa kwa kasi hapa jijini Dodoma ni kanisa hili la FPCT Mpamaa, ambapo leo timu ya habari maalum ya hapa jijini Dodoma tumeweza kukaa kambi na kushiriki ibada ya leo, ambapo mchungaji wa kanisa hili, Mchungaji Abiudi Petro Mau, ndiye alikuwa mhubiri wa siku ya leo, ikiwa ni mara yake ya kwanza kusimama katika madhabahu toka mwaka huu wa 2025 uanze. Na yeye amehubiri neno linalosema kwamba watu wa rohoni hawafanyi vitu kwa mazoea, au mtu ambaye anaishi maisha ya rohoni hafanyi vitu kwa mazoea, bali anafanya kwa kufuata maelekezo ya Mungu, huku akiwataka washirika kuacha roho ya kufanya vitu kwa mazoea, kwa maana hiyo sio tabia ya rohoni. Tuende tukasikilize neno kwa ufupi kutoka kwa mchungaji Abiudi Petro Mau ambaye ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hili, lakini pia tutapata kujua washirika wanasema nini kuhusiana na neno la leo, kwa kiasi gani wameweza kubarikiwa na neno la leo.
Katika maisha ya kiroho hatuenendi kwa mazoea, tunaenenda kwa kuongozwa na Mungu na kuelekezwa na Mungu. Katika maisha ya Mkristo hatuenendi kwa mazoea, tunaenenda kwa kuongozwa na Mungu na maelekezo ya Mungu. Namba moja, andika. Kwenye maisha ya utakatifu hakuna mazoea. Kwenye maisha ya utakatifu hakuna mazoea. Kwenye utakatifu kuna mazoea ya aina mbili. Kuna mazoea yanayoendana na mazingira halisi na kuna mazoea mabaya. Ndio maana kuna mtu mmoja anaambiwa zoea kufanya mazoezi, maana yake ni mazoea yanayojenga mwili wake. Sasa na kuna mazoea mengine ambayo hayafai. Kwa nini? Kwa sababu kuna eneo la heshima, ukiweka mazoea umeharibu. Eneo la nidhamu linabaki kuwa nidhamu, sio mazoea. Eneo la heshima linabaki ni heshima. Eneo la upendo ukiingiza mazoea umeharibu. Sasa mwaka huu 25 tunahitaji kujifunza kanisa, tusiende kwa mazoea. Nini nitakwambia? Nimezungumza mke kwenye swala la upendo na mume wake, akiweka mazoea kwenye upendo, yani kwenye nafasi ya mke kuna sehemu ya upendo. Sikiliza kwa makini, kuna nafasi ya upendo kwa mume wako. Ukiweka mazoea umefanyaje? Umeharibu. Nafasi ya upendo itabaki kuwa ya upendo. Nafasi ya nidhamu itabaki kuwa ya nidhamu. Nafasi ya heshima itabaki kuwa ni ya heshima. Nafasi ya kuwa baba itabaki kuwa baba. Hiyo haipingiki. Ni maisha yaliyowekwa kimisingi na kwa maadili ili kumsaidia mwanadamu yoyote ambaye ameokoka hajaokoka, akisimama kwenye hilo eneo ni lazima maisha yaende. Wakati huo mume na mke wakiwa pamoja, eneo la heshima ni heshima, usiingize mazoea. Baba, mke ni mke, usiingize mazoea. Mke sio fedha. Fedha unaweza ukaizoea ukaitumia, alafu ukasema hivi, kesho naenda kutafuta nyingine, lakini sio mke. Nisikilize kwa makini hapo. Mke hafanyiwi mazoea. Kwa nini? Mke sio fedha. Mke ni alimasi na ni lulu ambayo haitokani na macho ya kibinadamu. Sikiliza, Biblia inasema mke mwema hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo ukifanya mazoea na mke wako uliyepewa na Bwana, sikiliza, akipotea kama fedha, usidhani ya kwamba utampata. Wanawake wa machoni wamo duniani wamejaa. Wanawake wanaopendwa kwa macho ya damu na nyama, wasiobeba mapenzi ya Mungu kwenye mioyo yao wamejaa. Lakini mwanamke aliyebeba kusudi la Bwana na ameletwa kwenye maisha yako, huyo mtunze sana. Na tano, siweke mazoea na mke. Kuna ndoa zimevunjika mke alipoingiza mazoea. Kuna ndoa zilivunjika mke alipoingiza nini? Mazoea. Mume anarudi kazini amechoka, anafika nyumbani anataka chakula. Mwanamke haamki, anamwambia sikiliza, mume wake, baba Anamwonyeshea na miguu, chakula kile pale. Nisikilize mwana wa Mungu uliyeokoka, nisikilize mama uliyeokoka, usifanye mazoea na mume wako. Huyo ni chombo cha thamani sana, tunza hicho chombo kisiharibike. Kuna watu wanajuta leo, waliweka mazoea kwa mume wake. Mazoea ni mlango wa adui, mazoea ni mlango wa adui. Mazoea yalipozidi, adui akaingilia pale pale. Mume akaona, mbona sipewi heshima yangu?
Naitwa Tito Timotheo Musa. Kwa kweli ibada ya siku ya leo imekuwa ya kipekee sana kwa sababu tumejifunza maneno ya Mungu ambayo yalikuwa yanaelekeza habari ya kukataa mazoea. Mazoea kwa kweli tumeona ya kwamba sio kitu ambacho kinaweza kuwa msaada kwa maisha yetu, isipokuwa tukitegemea maongozi ya Mungu ndicho kitu ambacho kitatufanya tufanikiwe katika kila mahali ambapo tunakuwepo. Tunapokuwa na changamoto, matatizo mbalimbali, tukimuuliza Mungu basi inakuwa ni msaada tosha kuliko kutegemea mazoea ambayo tumezoelea katika maisha yetu ya kila siku, maisha ya kuenenda katika dhambi na kadhalika. Lakini tukimtegemea Mungu na kumuuliza Mungu katika kila jambo, basi itakuwa ni jambo ambalo ni jema na litatusaidia sana katika maisha yetu na kustawi kwa ujumla.
Jina naitwa Oscar Ramadhani, mimi ni muumini katika kanisa hili FPCT. Kwa kweli ibada ya leo ni ibada imekuwa ni nzuri sana kwenye maisha yangu. Nimejifunza namna ya kumheshimu Mungu kwenye maisha yangu. Ukimheshimu Mungu kwenye maisha, ukaondoa mazoea ya kumtumikia Mungu au ya kumwabudu Mungu, Mungu anaonekana kwenye maisha yako kukusaidia pia na kukupeleka kwenye hatima ambazo Mungu ameziandaa kwenye maisha yako. Basi neno la leo linatufundisha kufanyaje? Kumtii Mungu na kumheshimu na kuheshimu ibada yake na kumheshimu ili aweze kutusaidia juu ya maisha yetu. Tukimheshimu Mungu, Mungu ataonekana, Mungu atatusaidia na Mungu atatupa zile hatima ambazo Mungu amekusudia kwenye maisha yetu.
Kwa majina naitwa Winifrida Philemon, mama mzee wa kanisa la FPCT VCC Mpamaa. Pia ni katibu msaidizi wa kanisani hapo kwa mama. Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni ya kubariki sana. Neno la Mungu limenigusa kwa viwango. Tumejifunza juu ya kufanya vitu kwa kuacha mazoea, tusifanye vitu kwa mazoea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa neno hili. Tutaenda kwa viwango vingine mwaka 2025. Karibuni sana kanisa la Mpamaa, tunawapenda wageni. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji, hayo ndo yalojiri Jumapili ya leo katika kanisa hili la FPCT Mpamaa hapa jijini Dodoma, na kukuletea ripoti ya leo mimi ni Alois Mbezi, Habari Maalum Television.